Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Karibu sana tukapata kufahamishana yale mengi sana ambayo yamejiri katika magazeti kwa asubuhi ya hii leo. Sasa nikianza na gazeti la Nipashe lina taarifa inaandikwa mimba 200,000 za haribika mwaka 2024. Ni kauli ambayo amezungumza naibu waziri wa afya akisema kwamba baadhi wanaozitoa si za wanaume zao, wanagharimu serikali mabilioni kwenye matibabu. Ukurasa wa 3 umeandika taarifa hii kwa kina kabisa. Wanaojifungua watoto njiti sasa kicheko, wadau wafurahia. Fichueni wakopeshaji wa mikopo umiza. Yanga waahidi furaha kwa mashabiki, lakini pia wafariki dunia baada ya kunywa pombe kali, polisi yazuia kuzikwa. Habari zaidi ni katika ukurasa wa 3 wa taarifa hii, imeandikwa kwa kina kabisa. Wakuu wa SADC walaani mapigano DRC, mitambo minne bwawa la Nyerere yawashwa rasmi, mingine Februari. Ni pia kuna taarifa bunge lapitisha azimio la kumpongeza Rais Samia mkutano wa nishati Afrika. Gazeti la Mwananchi na taarifa inayoandikwa nani kachoma, ni swali ambalo limeulizwa katika gazeti la Mwananchi. Na taarifa inaandikwa kauli ya Rais Samia kuwa soko la Kariakoo lilichomwa kupoteza ushahidi wa ubadhirifu yaibua maswali, wadau wahoji ukimya wa vyombo vya dola, wataka wahujumu watajwe washtakiwe. Habari zaidi katika kurasa wa 6 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia mwisho wa enzi kwa Shehe Idi aacha alama. Lakini sheria mpya kuwapa uhueni wazazi wa watoto njiti. Lakini mgogoro wa M23 serikali ya DRC na mzizi wake. Utaona hapa maskari wa M23 wakiwa na mitutu yao hapa. Lakini gazeti la Habari Leo na taarifa inayoandikwa SADC yajipanga kumaliza vita DRC, yalaani machafuko, yasisitiza amani nchini humo. Na katika habari picha inaonekana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ikiwa katika mkutano huo. Lakini Wasira, CCM isikilize wanachama, si masuala yasiyo na tija. Akinaonekana hapa Steve Masato Wasira, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Bara. Biteko, bwawa la Nyerere kukamilika mwezi huu. Marekebisho makubwa ya haki za wafanyakazi yaja. Samia apongezwa mkutano wa nishati. Lakini gazeti la Zanzibar Leo, Dr. Mwinyi mgeni rasmi kilele cha siku ya sheria. Bunge lapitisha azimio la kumpongeza Dr. Samia ni kwa kufanikiwa mkutano wa nishati Afrika. Hemedi, wanasiasa hubirini amani. Kambi za kijeshi Ufaransa zakabidhiwa serikali ya Chad. Soko la Chuini kuleta mapinduzi kiuchumi, ni kauli ambayo amezungumza CPA Amosi Makalla. Lakini Zanzibar Leo, mabadiliko ya katiba ya CCM kuongeza ushirikishwaji wanawake. Kina mama wampa maua Dr. Mwinyi na Dr. Samia kugombea urais. Mtandao unaodaiwa kufanya ukahaba wakamatwa. Habari zaidi ni katika ukurasa wa 13 wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Lakini gazeti la Uhuru ukweli daima, CCM haina kelele za wapinzani. Makalla afurahishwa na mafanikio ya Zanzibar. Na katika habari picha inaonekana hapa CPA Amosi Makalla. SADC yataka amani ya kudumu mashariki DRC. Dr. Nchemba, serikali sasa kutoa fedha vituo vya afya. Lakini gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge, Wasira, CCM ni chama cha watu, ni lazima isikilize watu wanaotaka nini. Ataka vikao vya kujadili shida za wananchi, asema vikao taanza kusikiliza machungu yanayowagusa wananchi ili kupata ufumbuzi. Na katika habari picha inaonekana hapa Steven Wasira, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini Mwigulu, serikali kutoa fedha kukamilisha miundombinu ya afya na elimu. Rais Samia mgeni rasmi tuzo za kimataifa za kuhifadhi Quran. Habari zaidi ni katika ukurasa wa 2. Hali yazidi kuwa tete nchini Kongo, waasi wa M23 watawala viunga vya Goma. Rais Tshisekedi hapa kurejesha mji huo. Mwanahabari na taarifa inaandikwa Dr. Samia mgeni rasmi tuzo za kimataifa za kuhifadhi Quran yafanyika Aprili 23 katika uwanja wa Benjamin Mkapa pale jijini Dar es Salaam. Taifa la Saudi Arabia kumleta mmoja wa maimamu wakubwa wa msikiti wa mtakatifu wa Maka kwenye mashindano hayo. Lakini pia bunge lapitisha mswada wa marekebisho ya sheria za kazi kwa mwaka 2024. Wasira ataka vikao CCM kujadili shida za wananchi. Gazeti la Taifa Tanzania, Wasira ataka changamoto za wanachama zifanyiwe kazi. Agizo la waziri wa maji laanza kutekelezwa Kilindi. Haji Manara ashauri uongozi kumuuza Mzize. Lakini tugeuze kurasa za nyuma, kile ambacho kimeandikwa katika magazeti haya ya siku ya hii leo, kile ambacho kimeandikwa katika kurasa za nyuma. Sasa gazeti la Nipashe ukurasa wake wa nyuma, Yanga waahidi furaha mashabiki, ya itangazia hatari Kagera, yafunguka ina mechi 15 za jasho na damu. Simba tunakwenda Tabora kulipiza kisasi. Kumbuka tu leo wananchi Young Africans wana mchezo dhidi ya Kagera Sugar, lakini pia Simba kesho ana shughuli dhidi ya Tabora United katika maendelezo ya ligi kuu soka Kandanda ya Tanzania bara. Lakini gazeti la Zanzibar Leo, makocha Yanga Kagera Sugar wategana, Kipanga yazitazama pointi 3 za New City. Tukitoka hapa tunaelekea kwenye gazeti la Uhuru ukweli daima, lakini taarifa inaandika Yanga Sports Club Kagera Sugar ubabe ubabe, hapatoshi mtoano mabingwa Ulaya, makocha ya mpira wa mikono Afrika. Lakini gazeti la Wamachinga ukurasa wake wa nyuma na taarifa inaandikwa Singida Black Stars wamuuza mwalimu kwa Wydad, Chan kuanza kucheza Agosti 2 hadi 30, Yanga Kagera Sugar leo, Simba Tabora United kesho, wanamichezo wa mwaga James Bwile. Pamba Jiji ukizembea tu kukatwa 100,000. Yes, hizo taarifa ambazo zimeandikwa. Lakini gazeti la Mwanahabari, Yanga Kagera Sugar hapatoshi KMC Complex leo, Chan sasa kupigwa Agosti 2 hadi 30, Mtibwa yaendeleza kutoa vipigo Championship, Singida kumpiga bei mwalimu kwa Wydad. Lakini gazeti la Tanzania, Manara shauri uongozi kumuuza Mzize, gusa achia twende kwao leo, ubaya ubwela kesho, Mohamed Hussein abakiza mechi 5 kuondoka Simba. Yes, mnaifahamu hii wana Simba. Yes, hicho ndicho ambacho kimeandikwa katika magazeti ya siku hii leo, ikiwa ni siku ya tarehe 1 ya mwezi wa pili mwaka 2025, kile ambacho kimejiri katika magazeti katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma. Weka maoni yako hapo. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.